Karibu sana brother.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Karibu sana Radio 5.
Shakaribia.
Binafsi tunakujua, lakini kwa niaba ya Watanzania tunaomba uweze kujitambulisha ni nani na unatoka wapi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Bwana Aristid Kanje, ni mkuu wa Chuo cha Usafiri wa Anga Tanzania CATC, chuo kinachoendeshwa na Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA. Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA ikiwa ndio mdhibiti au mdhibiti wa sekta ya usafiri wa anga Tanzania, ndio amekasimishwa na serikali kuhakikisha inasimamia sekta ya usafiri wa anga Tanzania endelee kuwa salama kulingana na mikataba tuliyoridhia ya ICAO. ICAO ni shirika linalosimamia usafiri wa anga duniani, International Civil Aviation Organization. Kwa hiyo mamlaka inaendesha chuo hiki kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sekta ya usafiri wa anga Tanzania inakuwa na wataalamu wenye weledi stahiki katika kuendelea kuhakikisha kwamba sekta inaendelea kuwa salama. Wasafiri, watumiaji wa sekta ya usafiri wa anga waendelee kuwa salama. Kama tunavyojua kwamba usafiri wa anga ndio usafiri ulioko salama kuliko wote, usafiri wengine wa aina yoyote, na ni wa haraka, na usafiri wa anga ndio unachagiza uchumi wa nchi yoyote duniani kwa sababu ni wa haraka na ni wa salama.
Okay. Mkuu wa Chuo cha Usafiri wa Anga Tanzania. Kwa nini chuo na isiwe vyuo? Ni kwamba tuna chuo kimoja tu hapa nchini Tanzania na kimeanza lini, na wataalamu au watu ambao wanafanya kazi katika mamlaka ya usafiri wa anga au katika ndege wanatoka katika chuo hicho?
Asante sana ndugu mtangazaji. Chuo hiki ni chuo cha usafiri wa anga CATC, ni chuo pekee cha serikali kwa sasa kinachotoa mafunzo ya muda mfupi kwenye sekta ya usafiri wa anga. Kilianzishwa mwaka 1985 na kwa sasa tunazungumzia ni miaka 39 iliyopita. Kinatoa mafunzo hususani urushaji wa drone, ndege nyuki. Kinatoa mafunzo ya waratibu wa safari za anga, wanaitwa flight operation officers. Yule ndiye anaandaa safari ya ndege itoke hapa iende wapi, mzigo inapakiaje, abiria wanatakiwa wakae vipi, ndege imepakia mafuta kiasi gani yanatosha, je, ikitokea dharura hapo njiani rubani anatakiwa aende wapi, atue kama kule anakoenda hataweza kufika. Yeye ndo anamsaidia rubani kuandaa ile safari. Rubani akifika anahakiki, then anaweza kuwasha ndege yake na kuondoka. Tunatoa mafunzo mengine ya namna ya taratibu za kuratibu mizigo inayoharibika, tunaita perishable goods, namna ya kudili na wanyama wanaosafirishwa na nyinginezo. Lakini mahususi tunatoa kozi za uongozaji ndege. Ndege iweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine inahitaji mtu anaitwa mwongoza ndege, kwa jina la kitaalamu anaitwa air traffic controller. Ndio kama ulivyoona serikali ilifunga rada 5, rada 4 ndani ya Tanzania ambazo ni mpya. Sasa wale waongoza ndege wote sisi ndio tunaowazalisha. Lakini kuna watu habari za anga. Rubani anapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine anatakiwa apate taarifa za kule anakoenda, kuko salama, kukoje. Tunaita kwa lugha la kitaalamu tunaita aeronautical information officers. Vile vile tunatoa mafunzo kwa mafundi wa mitambo ya kuongozea ndege. Kuna mitambo ambayo inatumiwa na rubani aweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, imuongoze ajue sasa amefika wapi. Hao mafundi sisi tunawatengeneza. Lakini vile vile tunafundisha wataalamu wa walinzi kwenye viwanja, wana usalama kwenye viwanja vya ndege. Kwa jina la kitaalamu tunaita aviation security officers. Sisi hao ndio tunawazalisha. Lakini vile tunatengeneza walimu kwa ajili ya kufundisha masomo au kozi za aviation, kwa sababu kiutaratibu sio kila mtu anaweza kufundisha katika hasa kwenye vyuo vinavyotambulika kimataifa. Ni lazima awe kuna mafunzo maalum anatakiwa kupitia, lakini kuna kutengeneza mafunzo ambayo yanaendana na miongozo ya ICAO. Kwa hiyo basi chuo hiki kinatambulika kitaifa na kimataifa. Kimepata ithibati ya NACTVET kwamba kinaruhusiwa kutoa mafunzo, lakini vile vile kimethibitishwa na Mamlaka ya Usafiri wa Anga kama ni chuo kwa ajili ya kutoa mafunzo kwenye sekta ya usafiri wa anga. Tunaita kwa jina la kitaalamu ni Approved Training Organization kupitia miongozo ya ICAO. Lakini mbali na hiyo, chuo hiki kinatoa mafunzo kimethibitishwa na ICAO Kama mwanachama kamili, na ndio chuo pekee Tanzania ambacho kimethibitishwa na ICAO kama mwanachama kamili. Inaitwa ICAO Trainer Plus Full Member Gold. Ndio chuo pekee Tanzania, hakuna kingine kwenye sekta ya usafiri wa anga. Lakini vile vile ndio chuo ambacho kimepitishwa kupitia serikali, yani imethibitishwa kama kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio chuo pekee ambacho kimethibitishwa kwa ajili ya kutoa mafunzo ya usalama wa anga. Kimethibitishwa kama ICAO amesema kama ni kituo chake cha kutolea mafunzo. Katika Afrika kuna vyuo 9 tu. Katika hivyo mojawapo ni Tanzania. Lakini duniani viko vyuo 35 tu ambavyo vimethibitishwa na ICAO.
Hongereni, hongereni.
Wamekuja rais wa ICAO ametuma watu wakaja wakakagua watu wake, wakajua kwamba okay, chuo hiki kimekidhi vigezo, kwa hiyo kinaweza kutoa mafunzo. Kwa hiyo kati ya vyuo 35 duniani sisi ni CATC ni mojawapo. Na kwa sasa kulingana na kuwa na zile ithibati za kimataifa, kimetuwezesha kuweza kuongeza idadi ya washiriki wanaopata mafunzo kutoka chuo hiki. Tunafunza watu kutoka ndani na nje ya nchi. Wanatoka, kwa mfano sasa hivi tuna takriban nchi 16 barani Afrika ambazo zinapata mafunzo kutoka chuo chetu. Kwa hiyo leo hii tumefika hapa kuendelea kuwajuza Watanzania kwamba sekta ya usafiri wa anga ina fursa kubwa ya ajira. Tunaona juhudi za Mheshimiwa Rais katika kununua ndege, tayari tunatengeneza ajira.
Ndio.
Tunaona juhudi zake katika kupanua viwanja vya ndege, ndege za mizigo. Sasa hizo ni fursa kwa Watanzania. Sasa wajibu wetu kama chuo ni kuhakikisha maeneo haya sasa kunakuwa na wataalamu husika kuweza kufanya yale malengo ya Mheshimiwa Rais yaweze kutimia. Labda niseme tu, chuo cha usafiri wa anga CATC, sisi hatutoi mafunzo ya marubani, mafundi wa kutengeneza ndege na wahudumu kwenye ndege.
Na swali langu lilikuwa linakuja hapo moja kwa moja.
Nimeliweka hilo. Nilijua tu utakuja kwenye hilo. Lakini yale mafunzo mengine yote ya muda mfupi mfupi ambaye kwa zaidi ya 80% ndiyo yanayoendesha sekta ya usafiri wa anga Tanzania na kwingineko, sisi ndo tumejikita kwenye hilo. Kwa hiyo kuna fursa nyingi za ajira. Tumekuja tu kwamba sasa sisi tumejikita na, kwa mfano kwa sasa Mheshimiwa Rais aliona juhudi zinazofanywa na chuo kile katika kufunza wataalamu, kwa sababu sisi tunafunza wataalamu wapya na walioko makazini. Walioko makazini kulingana na sheria za usafiri wa anga, wengine wanafanya kwa leseni. Kwa hiyo kila baada ya muda fulani lazima ahuishe leseni. Unahuisha leseni namna gani? Unafanya tena mafunzo. Unaona? Tulikuwa miaka toka tulipoanzisha mwaka 1985, wakati huo tunafunza wataalamu 50, 60 mpaka 100. Tukaenda kama miaka 10 iliyopita tuliweza kufunza wataalamu kwenye mpaka 500, 600, 700. Lakini tunazungumza hivi kwa kipindi cha karibia miaka 5 mpaka hapa tulipo sasa hivi, kwa mwaka tunazalisha wataalamu zaidi ya 2000 kwa mwaka ambao wanatoka ndani na nje ya nchi.
I see.
Kwa hiyo tukasema tufike hapa tuweze kuwaeleza Watanzania kwamba sekta ya usafiri wa anga ni kwa ajili ya wote. Tunaona fursa mama anazozitengeneza ni fursa za ajira. Sisi kazi yetu ni kuzalisha wataalamu. Hawa wataalamu wanatoka wapi? Wanatakiwa watoke ndani ya nchi yetu. Sasa tunawaasa wazazi, ndugu jamaa na marafiki, mashirika mbalimbali ya ndege, mashirika yanayofanya kazi kwenye viwanja vya ndege, mashirika ya ndege yalete wataalamu wao CATC, kwa sababu CATC inatambulika kitaifa na kimataifa kwa ajili ya kupata mafunzo na tuweze kutumia hiyo fursa kwa ajili ya kuajiri watu wetu.
Aristid, umezungumza vizuri na tunafahamu hizi ni fursa na tunatambua kwamba katika miaka hii mitatu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan tumeona mabadiliko na maendeleo makubwa sana katika sekta ya usafiri wa anga. Hii ni fursa ya ajira ambayo kila mtu anaiangalia, na ni fursa ambayo sio semiosonyo hapa naweza nikatoka direct nikaenda kuomba kazi kule. Ni lazima nipite katika chuo cha usafiri wa anga. Amuoni kwamba kunaweza kuwa na takwa kubwa sana la idadi kubwa sana ya watu ambao wanataka kuingia katika kutaka kujifunza katika kozi mbalimbali ambazo umezielezea, ili hali mna chuo kimoja tu. Kuna Uwezekano labda wa kukipanua chuo kiwe kikubwa zaidi ili kichukue watu wengi zaidi, na mbaya zaidi ni kwamba si wa Tanzania peke yake, mnachukua paka nje ya Tanzania.
Asante sana ndugu mtangazaji, na niseme sasa hapo ndio umegusa mahali pekee ndipo nataka. Shukrani za pekee zimwendee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Aliliona hilo na kupitia kwa waziri wetu wa uchukuzi Profesa Makame Mbarawa na mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania washaliona hilo. Na mwaka 2022 mwezi wa 5, Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA ilipewa ardhi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ekari 18 pale Dar es Salaam, Banana, eneo la Banana, kwa ajili ya upanuzi wa chuo cha CATC, kupanua, kuongeza wigo wa madarasa na mabweni kwa wanafunzi.
Okay. Mm.
Kwa ujumla miundo mbinu ya chuo kuiboresha iwe imara zaidi, na hiyo inatokana na idadi ya washiriki wa mafunzo waliokuwa wanaonekana pale chuo, hasa Mheshimiwa Waziri alipotembelea akaongea nao mwenyewe akajiridhisha kweli hawa sio wa kupikwa, wametoka nje ya nchi.
Mm.
Aliona idadi yenyewe akaangalia pale tulipo akasema hapana, tunahitaji, na amepigania kweli kweli mpaka akahakikisha tumepewa eneo. Lakini isitoshe, shukrani za pekee ziendelee kumwendea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mm.
Ameamua, mamlaka ilifanya upembuzi yakinifu na kuangalia gharama za kupanua chuo kile ili kuwa na miundombinu ya kisasa ni shilingi bilioni 78. Na Mheshimiwa Rais ameridhia kwamba pesa hiyo itatolewa na serikali kwa ajili ya kujenga chuo hicho.
Okay.
Na mwaka huu wa fedha tunaomaliza sasa, tayari tumepewa bilioni 5 kwa ajili ya kuanza kazi hiyo.
Mm.
Na pia tutakijenga ndani ya miaka 3. Pesa hiyo itakuwa inatolewa awamu kwa awamu. Labda niseme tu ni kweli, ni kwa kuona yale ambayo tulikuwa tunayafanya na kuangalia wale washiriki wa mafunzo ambao karibia 30% wanatoka nje ya nchi. Lakini tunaona msukumo wa kwa mfano shirika la usafiri wa anga duniani la kuendelea kutumia chuo hiki.
Mm.
Mara kwa mara wamekuwa wakileta mafunzo ya kimataifa yalikuwa yafanyike kwenye mataifa mengine yanakuja kufanyikia kwetu. Kwa mfano, kuna mafunzo mengine yaliletwa na ICAO ambaye yalikuwa yafanyikie nchi nyingine kwa kushirikiana na chuo cha Concordia University, yameletwa Tanzania mwaka jana tumeyafanya. Na kwa kuliona hilo, mara nyingi yale mafunzo yanaenda kwa mzunguko, akitoka nchi hii baadaye yanaenda nchi nyingine. Lakini kwa ukarimu tuliowafanyia walichokiona, mafunzo ya mwaka huu yalipangwa yafanyike Nigeria, lakini wameamua hapana. Concordia University wakasema yana awamu mbili. Awamu ya kwanza yatafanyikia Tanzania tena, na awamu ya pili yataenda Nigeria, ambayo hiyo imeleta malalamiko makubwa. Kwa nini Tanzania tu?
Mm.
Lakini tunaona namna wanavyoendelea kuleta mafunzo mengi ya kimataifa yaje yakafanyikia Tanzania. Sasa hiyo ni fursa ya pekee tunahitaji kuitumia. Cha msingi tu nataka kusema, kama kuna swali umeuliza kwamba chuo hiki ni kimoja tu, hapana, viko vyuo vingine vinajitahidi kutoa mafunzo ya namna hiyo.
Mm.
Sikatai, viko vya binafsi.
Ambavyo sio vya serikali.
Na kwa mfano kama tuna chuo chetu cha NIT, chuo cha usafirishaji.
Mm.
Wao kwa mfano zaidi wamejikita kwenye mafunzo ya urubani, mafundi wa kutengeneza ndege na wahudumu kwenye ndege. Ndio tunayosaidiana katika sekta.
Mm.
Lakini viko vyuo vingine vya private, ya watu binafsi, nao vinajitahidi kutoa mafunzo. Rai yangu kwa Watanzania, kwa wazazi, wahakikishe wanapompeleka mtoto wake, ndugu yake au mtu yoyote ambaye anataka kupata mafunzo, wahakikishe chuo hicho kimethibitishwa na Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania.
Mm.
Kwa sababu shida inakuja, unampeleka kwenye chuo X, anapata mafunzo, umelipa ada kubwa sana, na kama tunavyojua mafunzo kwenye sekta ya usafiri wa anga ni ghali sana.
Mm.
Sisi tunayatoa kwa bei nafuu katika kumsaidia Mtanzania. Sasa unampeleka pale, amemaliza mafunzo, unampeleka sasa kwenye ajira, haajiriki kwa sababu amesoma kwenye chuo ambacho hakijakidhi vigezo.
Mm. Hakitambuliki.
Na Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania ndio inasimamia vyuo hivi kuhakikisha kwamba vinafuata vigezo vya ICAO, kwa sababu tunataka mtu huyu wa sekta ya usafiri wa anga. Sekta ya usafiri wa anga haiko Tanzania peke yake.
Mm.
Mtu huyu akifaulu aende mahali popote akafanye kazi duniani popote pale. Ukipata chuo cha CATC unaweza kwenda kufanya kazi mahali popote.
Ndugu mtangazaji, ukiingia hata kwenye website nini hapo Kongo CATC Tanzania utaiona pale.
Mm.
Kwa hiyo sasa mtu anapopata mafunzo pale kwetu, akienda nje yote, ambapo tunajua uhaba wa sekta ya usafiri wa anga sio kwa Tanzania peke yake, wataalamu ni mahali popote duniani, kila mahali wana uhaba.
Mm.
Kwa hiyo wanapoenda wanaangalia umepata mafunzo kwenye chuo stahiki.
Na hapo pia umenikumbusha na ili huwa tunalizungumza tunapokutana watu kama nyie ambao mpo kwenye sekta ya elimu, mna nafasi kubwa kwenye vyuo mbalimbali. Kuna baadhi ya sehemu au vyuo unakuta ni wanawaandaa vizuri sana wanafunzi wao na wakuwa mahiri sana kwenye theory, lakini kwenye practical huwa wanapishana nao. Na hapa wanakujaga pia hata wanafunzi wa field, unamwona ukiangalia na pointi za kutosha sana kwenye makaratasi yake, kuna vema nyingi sana, lakini ukija sasa fanya kwa vitendo ni vitu viwili tofauti. Na kwenye sekta yenu na chuo chenu unaona kwa asilimia kubwa ni vitendo na hiyo theory. Kwa namna gani hapa ambapo nyie mna huo ubora unakuwa unaenda sambamba kwenye theory pamoja na practical kwa ujumla?
Asante sana ndugu mtangazaji. Tunasema mafunzo tunayotoa sisi tunaita kwa kitaalamu ni competence based training.
Mm.
Maana yake nini? Unamfundisha mtu akafanye kazi, sio akajifunze kazi. Mtu anayetoka CATC anaenda kufanya kazi, kwa sababu 25% sisi ni theory, 70% ni practical.
Mm.
Tunamtaka huyu mtu ukimtoa pale, akifika aweze kufanya kazi, sio akajifunze kazi. Kwa hiyo ndio sababu unakuta tuna mitambo. Ndio sababu mafunzo ukiangalia hata wanaowekeza kwenye sekta ya usafiri wa anga, watu binafsi wanakuwa ni wachache. Ni kwa nini?
Mm.
Ile mitambo ni gharama ya kufundishia na unahitaji kwa sababu kwenye practical lazima uwe na hiyo vitu vya kufanyia ili aweze kufanya majaribio, umuone huyu mtu ameiva ili umpeleke kazini.
Yeah, sure.
Uwezi ukaenda kumfundisha mwongoza ndege, ukamfundisha matheory alafu na nenda kashike maiki ongoza ndege. Hapana, tuna simulator za kisasa, unamweka pale, unamtengeneza, unajua ameiva. Na yale maeneo ambayo hatuna mitambo ya kisasa, kwa sababu si unajua uwekezaji unaenda taratibu kulingana na uchumi wetu.
Mm.
Sisi tuna mashirikiano ya karibu na mamlaka ya viwanja vya ndege, na ndio sababu unakuta chuo kiko karibu na uwanja wa ndege, ili yale mafunzo kwa vitendo unampeleka kule kwenye eneo husika, umwangalie anafanyaje mpaka ujiridhishe.
Okay. Mm.
Kitu kimoja tunakisemea katika sekta ya usafiri wa anga, hatuna kitu tunaita makisio. Sisi tunaita makisio, kwa kitaalamu tunaita no assumption.
Mm.
Kwa sababu kwa mfano tunapomwandaa mwongoza ndege atakaa peke yake kwenye desk, anaongoza ndege zaidi ya moja. Unakuta mwongoza ndege mmoja ana ndege hata 10, 20, 30 peke yake moja anaongea nazo, na ndege zinaondoka na kushuka, zinapita kwenye barabara zake, na barabara moja unaweza kukuta na ndege hata zaidi ya moja, 5, 6, 7.
Mm.
Ni kazi yake kuhakikisha ndege hizi zifanye nini, zisigongane. Sasa wakati anafanya ile kazi, hana mtu wa kusema ngoja niombe ushauri kwa mtu X hapo.
Mm. Mm.
Hapana, ni yeye mwenyewe afanye maamuzi yake sahihi. Sasa kijimagine Airbus 380 imepakia watu 700 plus, alafu Boeing 747 imepakia watu zaidi ya 500 plus, halafu afanye makosa kidogo tu zigongane, zile disaster.
Hatari.
Kwa hiyo tunaandaa watu wetu mahiri na tuna walimu wetu wamethibitishwa kitaifa na kimataifa.
Mm.
Sio tu mtu amekurupuka bwana Wai anajua yeye ni mtaalamu katika eneo hilo kwamba akafundisha.
Mm. Mm.
Una uwezo wa kutoa kile ulichonacho ukakitransfer ukampa mwenzio naye akaenda akakufanyia kazi. Ndio sababu tuna walimu sisi wamethibitishwa kitaifa na mamlaka ya usafiri wa anga na kimataifa na ICAO.
Mm.
Tuna walimu ambao sisi wanachukuliwa hapa Tanzania kwenye chuo chetu, ndio tunachojivunia. Wanachukuliwa na ICAO kwenda kutoa mafunzo sehemu mbalimbali huko duniani.
Okay.
Na sisi kwenye maeneo tukiona hapa kama tuna upungufu, kama wakwetu hajitoshelezi, kwa sababu sisi ni mwanachama kamili, tuna uwezo wa kutoa walimu huko kwa ICAO.
Mm.
Tunawaambia tunaomba walimu, wanakuja kufundisha. Unaweza kusema nini? Sisi ni kuhakikisha kwamba tunaisaidia serikali kupunguza gharama kubwa za kupeleka wataalamu hao nje ya nchi wakasome. Ni gharama kubwa utatumia kuliko kuchukua wataalamu labda mmoja au wawili wakatoka nje wakaja wakawafundishia watu wetu hapa. Tutasave hela nyingi ambazo zitasaidia kwenye shughuli mbalimbali za kijamii.
Mm.
Kwa hiyo wito wangu, Mashirika, kwa sababu sisi tunatoa mafunzo kwa mashirika ya ndege, viwanja vya ndege, watoa huduma kwenye viwanja vya ndege, mamlaka ya usafiri wa anga yenyewe Tanzania, watu wake tunawafunza, mashirika ya ndege hayo kama nilivyotaja.
Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine hawana haja ya kupeleka hawa wataalamu nje ya nchi, wala hawana haja wao kwenda kutafuta hao wataalamu. Wao wakiwatafuta hao wataalamu kutoka nje, wakija watapewa kwa gharama kubwa. Sisi tayari tuna mahusiano ya moja kwa moja. Sisi tukiagiza kwa mfano ni mtaalamu, tunapewa katika gharama nafuu, kwa sababu yale mahusiano ni give and take.
Yeah.
Sisi tunapeleka na wao wanaleta. Kwa hiyo tunawaasa, sisi tuna mandate hata ya kuorganize mafunzo ambayo hayapo hapa, kwa sababu tuna mahusiano mazuri, tunaleta wataalamu hapa Tanzania.
Mlishawahi kupata labda lalamiko lolote kutoka nje ya nchi au katika makampuni au taasisi ambazo labda kuna mwanafunzi wenu ambaye ameenda kufanya kazi au alisomea katika chuo kingine, lakini sasa kwa sababu inajulikana Tanzania chuo cha usafiri wa anga, basi mkapata malalamiko, bwana kuna mtu ambaye amevurunda kule. Malalamiko kama yalishawahi kuja labda?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, to be honest, sisi hatujapata. Na moja ya kitu ambacho tunakifanya tunaita kwa kitaalamu Customer Satisfaction Survey. Tunawapelekea watu waambie. Kuna vitu vidogo vidogo anakuambia labda hapa hajaelewa hiki, labda vinatokea vitu vidogo vidogo, lakini sio kama kinamuaffect katika utendaji wake wa kazi. Na sisi la msingi ndio tunalozingatia kuhakikisha kwamba tunawasiliana na wateja wetu, kwa sababu tuna list yao, tunawapelekea, mnasemaje, mnaonaje, mnataka tuboreshe wapi. Tunaita Customer Satisfaction Survey, kupata mrejesho. Lakini kwetu hatujapata. Lakini ndio haya kama nilivyokuambia, wako wengi ambao washapata mafunzo kwenye vyuo vingine. Sitaki kutaja chuo, nasema ni vyuo vingine. Na wengine wametoka wanaenda, kwa mfano tunajua kwa wenzetu hapa Dubai kuna fursa nyingi. Qatar kuna fursa nyingi.
Yeah, sure.
Wanaenda na vyeti kule, wanarudishwa, wanaambiwa hiki mbona hamjapata mafunzo kwenye chuo stahiki, hiki chuo hakitambuliki. Hakitambuliwi hata na mamlaka ya usafiri wa anga. Tukaingia kwenye website ya ICAO ambayo inasimamia usafiri wa anga, hiki chuo hakitambuliki.
Yeah, hakuna.
Sasa huyu mtu anayodhibitisha, maana tunaposema inathibitishwa na ICAO maana yake nini? Wale ICAO ukishakuwa mwanachama, kila baada ya miaka 2 au 3 wanakuja kukagua hicho chuo. Je, mnazingatia taratibu na kanuni zilizowekwa? Mkiwa hamna, basi wananyang'anya. Mimi nimewaambia sasa hivi tuna train washiriki kutoka nchi 16 za bara la Afrika. Kila nchi ina mamlaka ya usafiri wa anga, Civil Aviation Authority. ICAO wametoa maelekezo, hiyo nchi ili iweze kupeleka watu wake wakasome kwenye chuo X lazima wakakikague. Kwa hiyo sisi tunakaguliwa na nchi zote hizo 16. Je, tunakidhi vigezo vya ICAO ndio walete watu wao? Hivi tunavyozungumza sasa hivi hapa kuna mafunzo kwa mfano yanaanza ya urushaji ndege nyuki drone tarehe 3 mwezi wa 6. Lakini tarehe 17 ambayo hiyo tarehe 3 tuna watu wa ndani na nje ya nchi. Na hiyo tuna kozi ya uendeshaji wa viwanja vya ndege, apron management, tuna washiriki takribani 7 wanatoka Uganda wanakuja kusoma. Tarehe 17 mwezi wa 6 tuna washiriki 5 kutoka Botswana wanakuja kusoma kozi ya daraja la pili. Alafu tuna 13 wanatoka huko Botswana wanakuja kusoma daraja la kwanza. Tuna washiriki 11 wanatoka Uganda kuja kusoma daraja la pili tarehe hiyo hiyo. Tuna 6 wanatoka Rwanda kuja kusoma daraja la pili. Hiyo ni kwa tarehe hiyo moja. Na tarehe hiyo hiyo tunapeleka walimu wetu wawili wanaenda Uganda kuendesha mafunzo ya kimataifa ya ICAO kwa niaba ya chuo. Tuna watu zaidi ya 68 wanaenda kuendesha mafunzo.
You see.
Kwa hiyo unaweza ona namna chuo kwa kutokana na umahiri wake tunaenda kujengea uwezo watu wetu wa ndani na nchi nyingine. Sasa ukiona nchi zote zinazokuja huo ni kutokana na nini? Zile product zetu zinakuwa zinafanya vizuri. Mtu kama Rwanda asingeleta watu kama, na lazima aje akague chuo kwanza, kina vifaa bora, ubora wa walimu, mazingira yakoje, hivyo ndio vitu vya kuangalia.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunasema kwamba tuna uwezo wa kumudu kuhakikisha kwamba juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba katika kupanua sekta ya usafiri wa anga, sisi kwetu Ni changamoto, lakini changamoto hiyo kwetu ni nini? Ni fursa. Sisi tunaitumia barabara kuhakikisha kwamba ndoto zake zinatimia.
Kwa watu ambao wanatusikiliza sasa hivi, Bwana Aristid, ni kwamba kuna watu ambao labda wana matamanio na walikuwa wakiwaza sana kwamba nataka nikasomee kitu gani. Swali langu ni kwamba ni vigezo gani ambavyo mtu anapaswa kuwa navyo ili aweze kusomea katika kozi hizi. Nimeingia kwenye website yenu ya catc.ac.tz. Kuna kozi mbalimbali. Tunaona tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka huu mpaka tarehe 28 kuna kozi ya drone pilot training, lakini tuna tarehe 3 mwezi wa 6 mpaka tarehe 28 pia tunaona kuna apron management. Baadaye utakuja kunifafanulia kwamba hii ni kitu gani ambacho anasomea. Lakini kuna basic airport operations ambayo inaanza tarehe 3 pia mwezi wa 6, mwezi unaokuja. Kuna international air law tarehe 24 mwezi wa 6. Hii kidogo nikaanza kujiuliza kwamba international air law yani inakuwaje? Kuna kitu ambacho binafsi sijakielewa. Kuna kozi ambayo inaitwa ICAO GSI. Umeona eh? Nadhani kama nitakuwa nakosea kwa sababu huenda ni matamshi ya kindege, unaweza ukanisaidia. Lakini pia kuna Training Development Course TDC ambayo inaanza tarehe 2 mwezi wa 9. Nadhani bado kuna muda kidogo. Kuna TDC Visual Classroom ambayo inaanza tarehe 9 mwezi wa 9, lakini kuna Safety Management for
Practitioner
Practitioner, alafu kuna State Safety Program.
State Safety Program.
Lakini program nyingine ni hiyo International Air Law ambayo ni new. Kuna Advanced Airport Operation ambayo inaanza tarehe 17 mwezi wa 6. Tulizungumzia kwamba kuna wenzetu kutoka nje pia wanakuja. Kuna Aircraft Marshalling Refresher. Hii kidogo ndo nikatamani kujua zaidi. Nishasikia marshal na mimi napenda masuala fulani hivi natamani yani. Sio kwamba nachukulia kwenye movie. Labda vigezo vya kusomea hizi kozi napaswa kuwaje? Na umri pia. Mimi tayari kidogo naona kama nimeenda. Kuna chochote ambacho naweza nikaenda kupata pale?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ningependa zungumzie ya aircraft marshal. Maana hiyo mara nyingi inawachanganya walio wengi.
Tuanze na hiyo.
Wanasema wale ndio waongoza ndege.
Okay.
Wale sio waongoza ndege. Wale ndio wanaohusika kupaki ndege kwenye viwanja vya ndege. Ndio wanashika vibao na paki.
Oh.
Sasa wakisema mara nyingi tukitaja waongoza ndege,
Kwa hiyo Aristide yule anashika kibao naye amesomea.
amesomea, lazima asome. Si atagongesha ndege? Sitagongana. Angalia ubao yale mabawa, lazima ajue taratibu na kanuni za kuichukua ndege, anamuongoza vipi rubani, kwa sababu anawasiliana naye kwa sign tu, anamuonyesha signals kwamba nenda hivi, nenda hivi, ukifika hapo haya leta hivi, analeta mpaka anaenda ipaki, unaona, na wakati mwingine anafanya hivi, mwingine na hivi, wakati mwingine anafanya kwa ishara, then anafikia mahali anafunga. Maana yake amwambia simama sasa.
Hivi mmebahatika kuwaona hawa watu?
Sasa wale ndio wanaitwa aircraft marshal.
Kwa sababu kwanza wanavutia. Yaani unajua yani wanavutia ni kama, yani ukiangalia unaona kama ni kitu simple sana ambacho anakifanya. Kama mchezo fulani hivi anaofanya.
Swala la usalama kwenye viwanja vya ndege la kila mtu. Kwa hiyo hakuna, sisi tunasema kwa sisi chuo na kwa kufuatilia taratibu za ICAO, mtu yoyote anayefanya shughuli yoyote kwenye kiwanja cha ndege lazima apate mafunzo.
Okay.
Ndio sababu sisi tunatoa mafunzo kuanzia ya siku moja mpaka ya mwaka mmoja.
Okay.
Mfagizi anatakiwa apate mafunzo, kwa sababu tunasema swala la usalama ni la kila mmoja wetu. Nikwambie wewe unaweza kawa ni officer, ukiingia unaingia ofisini, sijui utaniambia ni lini ulishaangalia nini kimewekwa kwenye dustbin. Sijui ni lini ulisha concentrate ukaangalia huyu mtu ameingia chooni akakaa, mbona amekaa muda mrefu? Huna huo muda. Anayemwangalia ni nani? Ni yule anayefanya usafi. Kwa hiyo lazima apate zile ABC za mambo ya usalama, kwa sababu ataona mbona huyu mtu ameingia chooni muda mrefu, yule mtu kadumbukiza kwenye dustbin, mbona alichokiweka simuelewi?
Okay.
Ehe, unaona? Ndio sababu tunasema ni swala la kila mtu. Kwa hiyo yule marshal tunayesema yule ndiye kazi yake ni kupaki ndege. Lakini yule tunamuita muongoza ndege ndio tunaita kwa jina la kitaalamu air traffic controller.
Okay.
Huyo anakaa kwenye chumba maalum. Ukienda pale uwanja wa ndege wa Kisongo Arusha, utakuta ile control tower imejengwa ile juu la vioo pale juu. Ndio anakaa pale, ndio kazi yake kuwasiliana na rubani anapokuwa na ndege yake iko chini iweze kutaxi iweze kuondoka, na vile vile ndege inapokuja ndio mwenye mamlaka ya kumwambia tua, Na ndio kazi yake kuhakikisha ndege zinaporuka huko angani, rubani anadili na ndege yake moja tu. Lakini huyu mwongoza ndege kama ndugu yangu meneja wa kituo cha Arusha Bwana Masomola hapa ni mojawapo ya mwongoza ndege. Kazi yake anadili na ndege zote zilizoko kwenye eneo lake ambalo amekasimishwa. Yeye ndiye atakuwa akisiuke salama isigongane.
Naomba tusitoke hapo kwenye upande wa mwongoza ndege. Bahati nzuri nishawahi kutembelea pale kwenye ile tawa ile ya kurushia, nilikuwepo.
Pale
Kuna lugha ambazo zinatumika. Hizi lugha wanasomea ni marubani peke yake au kuna watu ambao labda hata mwongoza ndege pia anapaswa kusomea, na nyie mnatoa hiyo kozi?
asante sana ndugu mtangazaji. Katika mafunzo yote yanayotolewa katika sekta ya usafiri wa anga kuna lugha ambayo anatumia ambayo ni tunaita aviation English, ambapo sasa huyu mwongoza ndege
Hiyo kwa nini English sasa wakati English sio kiga?
ni aviation English ambayo imebadilishwa ikawekwa kwa mfumo wake, ili ambayo wanaoelewana tu ni wale ambao wamejifunza kwa ajili ya kazi yao. Huyu bwana Masomora hapa anawasiliana na rubani akiwa pale control tower. Kuna lugha wanazotumia ili waweze kuelewana, hata mtu wa pembeni asiweze kuelewa wanaongea kitu gani. Kwa hiyo tunawafunza, tunahakikisha wanaelewa. Kwa mfano, herufi A unahitaji. Sisi tunahitaji A. Sisi hatuiti A, tunaita alpha. Herufi ile Z, sisi hatuiti Z, tunaita Zulu.
Okay.
Herufi X, sisi hatuiti X, inaitwa X-ray. Kwa hiyo katika mawasiliano ndio lugha tunayotumia ambayo that is the aviation language inayotumika duniani kote.
Na hiyo kozi mnatoa pia?
Tunazitoa yani no, katika yale sasa yale mafunzo specific anayefanya kama ni rubani, hiyo ni sehemu ya mafunzo yake. Na wewe kama ni mwongoza ndege ni sehemu ya mafunzo yake. Kwa hiyo kila mmoja ana sasa ule uzito unategemeana na aina ya mafunzo.
Kuna vitu vingine tutabidi tutakuja kumwomba siku moja aje tuzungumze kwa undani, kwa sababu leo tunazungumza kuhusiana na chuo lakini tutakuja siku moja kuweza kujua kwa undani zaidi kuhusiana na kile ambacho anakifanya. Lakini kama nitakuwa sijatoka katika kile ambacho anakifanya upande huu, nime wakati niko
Ulikuwa umezungumzia swala la sifa na ukataka kujua zaidi kuhusu, umeona mafunzo kama International Air Law.
Yes, lakini kabla ya kuzungumzia hii, kuna ukiwa pale kuna kikaratasi ambacho kinaandikwa kinaletwa ambacho anakuwa anakiangalia na anafanya mawasiliano. Lakini niliwahi kusikia kwamba lazima kuna yani ijulikane kabisa kwamba hii ndege mafuta yake kiasi gani yamewekwa kiasi gani. Yani nasafiri mimi si ninapaswa kujua kwamba hii si ndege yangu bwana, kama chombo changu nasafiri naenda sehemu fulani.
Asante sana ndugu mtangazaji. Nadhani hiyo vikaratasi unaweza ukawa aina mbili. Kuna kimoja anapokea ni kwa ajili ya kwa sababu sisi tunafanya kazi kwa kushirikiana sana na mamlaka nyingine.
Okay.
Kwa mfano, mamlaka ya hali ya hewa tunafanya kazi kwa karibu. Kuna karatasi ambacho analetewa mwongoza ndege aweze kujua hali ya hewa ikoje ili aweze kumsomea rubani. Japo kwa sasa tumefunga mitambo ya kisasa ambapo rubani akichuni tu ile frequency yake inampa taarifa zote.
Anaipa.
Lakini kuna kitu kinaitwa flight plan. Flight plan rubani anajaza au msaidizi wake tunamuita flight operation officer kusema kwamba mimi taarifa zangu nitatoka hapa Arusha nitakwenda Nairobi au ninakwenda whatever mahali anapokwenda. Anajaza details za ile ndege yake mpaka mafuta mbakia kiasi gani, mpaka equipment za kujiokoa zikoje humo ndani, anajaza vivyo taarifa yote. Hii ni kwa ajili kwamba kesho na kesho kutwa au baadaye likitokea tunapata taarifa kamili. Ukiondoka nawe kama we rubani, hizo taarifa zitakuwa kwenye kichwa chako. Tutajuaje nini kilisababisha hii ajali? Huyu mtu alisema ana mafuta kiasi kadhaa ya kumtosha. Haya mafuta aliyoweka kwanza yalikuwa hayamtoshi. Sasa wewe ukijua, tutajuaje kama uliweka mafuta ya kutosha? Tunataka hizi rekodi zote ziwe kwenye nini? Kwenye ushahidi.
Okay.
Ndio maana kujaza ile inaitwa flight plan. Mpaka unatoka wapi? Kwa mfano, kama natoka hapa naenda Dar es Salaam, nataka tujue, je, ukipata tatizo hapo njiani, ni kiwanja kipi cha karibu utakimbilia? Unatakiwa ukionyeshe pale.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni kwa ajili ya chochote kitakachotokea tuweze kupata ushahidi ni nini kilifanyika. Hata ya mafuta wewe sema tujue kweli uliweka mafuta ya kutosha.
Hizo za ruti hizo mjomba, nadhani tutamhitaji sana yule jamaa pale.
Itabidi tumtafute sana bwana Masomo kabisa.
Yani kwamba hizo ruti inakuwaje huko angani, na kwa sababu tutakuwa tunajiuliza maswali mengi sana. Lakini hata hilo swali lako ambalo ulikuwa unataka kuuliza la black box, tutamuuliza yule jamaa.
Yule ndio yetu yule lazima.
Wakati mwingine ukifika. Sawa.
Tuende katika vigezo, Aristide, pamoja na hizi kozi ambazo mnazitoa chuo cha anga.
Asante sana ndugu mtangazaji. Sisi kwa sifa na hasa wale wataalam ambao wanataka kufanya kazi, tunaanzia kuanzia kidato cha 4 mpaka kwenye ngazi ya juu ya hata PhD. Anapata mafunzo kwetu, kwa sababu mafunzo yetu ni competence based training. Na yale mafunzo, sisi mafunzo yetu yote tunakufunza kwa ajili ya kwenda kuajiriwa.
Okay.
Hatutoe mafunzo ambayo unaenda kutembea na cheti hujui kwamba mimi naenda kuajiriwa kama nani, kwa sababu tunaona kuna mafunzo mengine yanatolewa, ukiangalia title ya ile degree au whatever certificate au whatever, ukiuliza huyu sasa mtu anaenda kuajiriwa kama nani?
Mlango upi?
Hapana. Sisi tunatoa mafunzo ambayo anaenda akitoka pale. Ndio sababu unakuta pale kwetu anaweza kaja mtu mwenye degree ya kwanza, mwenye degree ya pili, mwenye PhD. Ni mwaka juzi tu nilikuwa hapo chuo cha Nelson Mandela, nilikuwa nafundisha ma PhD holder kuhusu namna ya kurusha drone, na tumewapa certificate then wakaqualify.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunaanzia kuanzia ni na kila mafunzo yana entry qualification yake na yana umri wake wa kuingia. Kuna mingine hasa mengi ni kuanzia miaka 18 na kuendelea. Kuna restriction la umri. Lakini kama unavyokuwa muongoza ndege na kama ni rubani, haya yanaangaliwa kwa jicho la pekee. Kwa sababu huyo mtu huyo tunajua kwamba umri unavyokwenda hata ule uwezo wako wa kuchanganua mambo na unafanya nini unapungua.
Yeah. Unapungua.
Kwa sababu tunasema kwa mfano mwongoza ndege, he must, tunasema kwa kitaalamu, he must be able to make a decision within a split of a second. Huo ni mwongozo wa ICAO, sio wa kwetu. Hawezi kufanya maamuzi ndani ya yani sekunde, a split of a second afanye maamuzi. Ndege zimekaribiana papa zinataka kugongana, immediately afanye maamuzi. Kwa hiyo tunataka huyu mentally awe vizuri ili aweze kufanya maamuzi.
Stable.
Sasa ukishaenda umri, ukishaenda nayo unachelewa, ule muda wa kufanya maamuzi nao si unaongezeka, unafikiria muda mrefu. Kwa hiyo kwa mfano tuchukulie kwa mfano anafanya mafunzo ya drone. Ya drone atakuwa angalau na elimu ya form 4.
Okay.
Tukienda yule anayeratibu safari za anga, flight operation officer, lazima amaliza kidato cha 6 na kuendelea. Kuna apron management, ni wale wahudumu kwenye viwanja vya ndege. Kuna wale wanao hawa mashala kidato cha 6. Kwa hiyo hao wote hivyo ndio. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa na sifa. Mwongoza ndege atakuwa na degree. Kwa sababu taratibu mamlaka husika ndio zimeweka taratibu hiyo. Wakati mwingine wanasema soko ndio lina detect kwamba unataka watu wa namna gani. Wakati mwajiri anasema mimi watu wangu nao wataka ni wa namna hii. Kwa hiyo sisi lazima tunazingatia hivyo vigezo. Lakini mafunzo mengine kuna hawa ambao kwa mfano kama ni mfagizi kwenye uwanja wa ndege, hizo ni taratibu za kawaida, anaweza hata ni level ya chini, lakini kwa sababu tunawapa yale mafunzo ya awareness, iwe tu aweze kujua endapo akiona hivi swala la usalama anafanyaje. Kwa hiyo sifa zipo nyingi, na ukiingia kwenye website yetu kila aina ya mafunzo tulionayo tunahakikisha kwamba tumewekea vigezo.
Kuna wale wadada warembo ambao wanatuhudumiaga kwenye ndege. Kozi yao ikoje?
Air hostess au wahudumu kwenye uwanja wa ndege, hao ndio tumesema mafunzo yao sisi kwa sasa hatutoi. Kama nitaja mafunzo aina tatu: wahudumu kwenye viwanja vya ndege, mafundi wa kutengeneza ndege na marubani.
Yeah. Okay.
Hatutoi. Kwa hiyo sitaki kulizungumzia sana hiyo kwa sababu chuo cha NIT wako kwenye position nzuri ya kulizungumzia zaidi hiyo.
No.
Japo viko vyuo vingine nao vinajitahidi. Naomba tu nirudi pale pale kwamba nawasihi wadau wote wa sekta ya usafiri wa anga wanapotaka kupata mafunzo kwenye sekta wahakikishe wamewasiliana na mamlaka husika ambaye ni mamlaka ya usafiri wa anga, kwamba hiki chuo jamani, nikipata mafunzo ni stahiki, ili baadaye wasije wakajutia. Na niwaambie ndugu zangu, tukiwekeza kwenye sekta ya usafiri wa anga, tukimpa mtoto wetu mafunzo, wala hutajutia, na hasa akipata mafunzo kwenye chuo stahiki. Mimi niwaambie, nina mifano hai, watu wamepeleka watoto wao Dubai, wamerudishwa na wakaja kwangu. Sasa tunafanyaje Mr. Kanje? Mimi sina cha kufanya, arudie mafunzo, wanalipa na wameshaenda kuajiriwa tena, wameajiriwa huko huko.
Kwa watu ambao tayari wako kwenye makazi yao, labda kuna mtu ambaye yuko kazini lakini anaona kabisa kwamba da, mimi nimependa kusomea kitu fulani, lakini tayari yuko kazini, ana nafasi labda ya kuja kuingia kuanzia asubuhi katika ile kozi. Kuna room yote ya kutoa elimu online?
Asante sana mtangazaji. Kwa sasa ndio tunaimarisha mifumo yetu na tunatengeneza na tunategemea kuanzia mwaka kesho Januari tutaanza kutoa online.
Okay.
Lakini vile vile tunatoa mafunzo mengine ya jioni kwa baadhi ya masomo, lakini tunataka, kwa sababu tumeiona hiyo ni changamoto. Wako watu wengi wako makazini na wanatamani, na najua nimeshaona ni wengi tu, wengine wana sacrifice, anaamua kule nilikuwa nafanya kazi, anaamua kuchukua likizo ya muda mrefu bila malipo, na akisha kuja akiingia aviation akikutana na kilichoko kule wala hataki tena kurudi kule.
Ndo mazima.
Sasa sisi tukaiona kwetu ni changamoto kwa watu wengi. Kwa hiyo sasa tunaanza ile madarasa ya jioni ili tuweze kuwapa fursa wale walioko makazini. Kuna mwingine labda yuko kazini kwenye eneo lile lile, lakini anataka kubadilisha ujuzi kutoka huku kwenda mwingine. Sasa hana muda wa kufanya hivyo kwa sababu ya shughuli za kazi. Na hilo tumeliangalia, sasa hivi tunalifanyia kazi, tunaanza kuanzia mwakani, mwaka kesho 2025 tunaanza kutoa mafunzo ya jioni kwa kasi zaidi.
Okay. Kanje, kuna kitu kinaitwa Train Air Bus Gold member. Nyie ni yeah.
Trainer Plus Full Member Gold.
Yeah. Nyie ni member?
Nilipotaja sifa za chuo hiki, kwa nini hata mataifa mengi yanakuja kwetu? Kwa nini tunapata washiriki wa nje? Kwa nini ICAO wanaleta kwetu? Tuna ICAO wamecategorize hivi vyuo katika madaraja manne. La chini kabisa ni Trainer Plus Bronze, ya pili Trainer Plus Silver, ya tatu ni Trainer Plus Full Member Gold.
Full, lazima ke full member gold.
Yes, full member, yani mwanachama kamili. Umetengeneza mitaala ambayo inakubalika na ICAO na unaweza kuendesha mitaala ya mafunzo ya ICAO, na chuo hicho kinaweza kikatumiwa na ICAO. Sasa sisi ni Trainer Plus full member, lakini bado tuna hamu ya kupanda zaidi.
Okay.
Kuna mwisho kabisa inaitwa Training Center of Excellence Platinum. Sasa hilo ni daraja la juu, na kila daraja lina mahitaji yake. Huko ndo tunakokimbilia, na viko vyuo vichache sana duniani ambavyo vimefikia level hiyo. Hivyo wenyewe kwenye hiyo Trainer Plus Full Member Gold havizidi vyuo 45 duniani.
Dunia nzima.
Sasa ile ukishafika kwenye renki hizo ndio hata mataifa yanakuja anasema tukapate mafunzo pale. Hiyo ndio sifa tunayotupa. Na hiyo nikasema nyingine, tuna hiyo nyingine kwamba Tanzania kupitia CATC tumekasimishwa, tumesajiliwa kama kituo cha ICAO cha kutoa mafunzo ya usalama wa anga, ICAO Aviation Security Training Center katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kusini. Chuo kiko Nairobi, Dar es Salaam na South Africa.
Basi.
Katika Afrika viko 9. Sasa unaona, kwa mfano nimesema napeleka walimu Uganda wakafundisha watu takriban 68. Na mwaka jana tulifundisha pale Uganda takribani watu 140. Achana waliokuja. Hiyo ni kutokana na hiyo, imetokana ni mafanikio ya hiyo ya ASTC.
Sifa ya.
Unaweza kuona ukishapata hivyo vigezo ndio vinakufanya unaweza kupata wataalamu wa ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo sasa hivi tunatoa mafunzo mengi ya namna ya kuwawezesha marubani kufanya kazi kwa pamoja, tunaita crew resource management. Marubani wameshazoea rubani wao huko, lakini kuna mambo mengine wanatakiwa kufanya ambayo tunaitwa ni capacity maintenance. Unajengea uwezo ili waweze kufanya kazi kwa pamoja ili kuendelea kuboresha. Kwa hiyo ndio wajibu wetu. Kwa hiyo sisi tumejikita zaidi. Ukiingia kwenye website yetu utakuta ile tunatoa takriban courses 70 kwa sasa ambazo tunatoa kwenye sekta ya usafiri wa anga.
Mazingira ya chuo yakoje kwa mimi ambaye nataka kumleta mtoto wangu, kwa yule ambaye anatusikiliza sasa hivi? Yani kwa sababu tunaamini kwamba kila mtu anataka kumpeleka mtoto wake sehemu ambayo anajua kabisa ni salama, mazingira mazuri, labda natoa pesa yangu, nahitaji kwamba mtoto wangu ahudumiwe vizuri. Tukija katika upande wa mazingira ya chuo, na chuo kiko wapi pia, kwa sababu anaweza katusikiliza tunazungumzia tu chuo asielewe kwamba chuo kiko wapi.
Asante sana ndugu mtangazaji, pale mwanzo nilitaja chuo kiko pale Dar es Salaam, uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere, Terminal 1 ndio tuliko pale. Tunayo mazingira mazuri ya kutolea mafunzo, tuna walimu, tuna vifaa. Na ukija hata upande wa malazi, sisi kwa sasa hivi hatuna zile hostel, mabweni kwa ajili ya wanafunzi.
Okay.
Lakini katika huu mradi mpya ambao tunategemea kuanza ujenzi mwezi wa 7, tutakuwa na full capacity ya mabweni na kila kitu, viwanja vya michezo.
Mm.
Hii ndio kwa sababu ya ufinyu ulioko pale tulipo pale Terminal 1.
Mm.
Hata hivyo, mamlaka ya usafiri wa anga TCAA ambayo inaendesha chuo hiki imetupa jengo moja pale makao makuu ambayo vile tumeweka facility zetu kwa ajili ya kuendesha mafunzo. Lakini hiyo sio tabu. Swala la malazi, kuna baadhi ya hotel ambazo tumeingia nazo mikataba ambapo wengi wa wanafunzi wetu wakija ndio tunawa-accommodate kule kwa gharama nafuu.
Mm.
Lakini isitoshe kuna watu wenye nyumba zao binafsi tumeingia nao mikataba, kwa sababu swala la mwanafunzi akikaa kule, swala la usalama wake na nini, sisi tunawajibika ikitokea lolote.
Yeah, sure.
Na ukizingatia tuna watu kutoka nje. Nimesema kwa mfano katika hiyo ambayo hawajaziingiza, kwa sababu hayo maombi nimeyapata kwa hizi siku mbili, kwa hiyo hajaingizwa kwenye website.
Mm. Mm.
Hawa kutoka Rwanda, Rwanda, kutoka Botswana, kutoka Uganda, bado haijaingizwa. Tunapokea takriban zaidi ya watu 35 plus. Sasa hao wote utaweka wapi? Lazima uwe na sehemu ambazo salama unazijua na mmeingia na mikataba, ili chochote kikitokea mimi ndo nitakuwa responsible.
Mhm.
Lakini vitu vingine vyote, kila kitu kiko sawa sawa, mazingira bado yanaruhusu. Na yasingekuwa yanaruhusu, NACTVET angekuwa ameshatufungia.
Mm.
Lakini wasingekuwa ruhusu, haikawa angeshatufungia. Wala wakija vitu vyote wanaangalia hivyo.
Mm.
Mazingira kwa ujumla, ubora wa walimu, vifaa vya kufanyia kazi viko vizuri. Kama vizuri wanafunga. Na ICAO, unajua wale hataki kuja kwa sababu sasa sisi tunakaguliwa na ICAO mara mbili.
Mm.
Tunakaguliwa na ICAO Trainer Plus, tunakaguliwa na ICAO Aviation Security Section.
Mhm.
Tunakaguliwa mara mbili. Lakini vile vile shirika la ubora la wa viwango la Umoja wa Mataifa ISO 9001 2015 wanatukagua, ni wa kimataifa wale, kuhakikisha je tunazingatia vibora vya kimataifa.
Mm.
Na hivyo ndio tunafanya mtangazaji tuendelee kwamba hata zile product zetu tunazozitoa zinakubalika ndani na nje ya nchi.
Mhm. Tarehe 3 mwezi wa 6 sio mbali. Naona kuna hii kozi ya drone pilot training, lakini pia kuna kozi nyingine basic air operation. Leo ni tarehe 29, bado kuna room ya watu kujiandikisha au kuomba kusajiliwa na utaratibu ukoje?
Bado room ipo. Naweza kusema bado room ipo. Nilikuwa nawasiliana na mratibu wa mafunzo pale, ananiambia wameplani mpaka ikifika tarehe 31 ndio watafunga.
Mhm.
Lakini hata hivyo sisi mara nyingi tumekuwa flexible. Tunasema sisi ni kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania.
Sure.
Na tulikuwa tunaangalia kwa mfano mafunzo ya drone. Sisi mafunzo ya drone pilot ili apate ile basic knowledge, apate leseni, apate cheti cha kumfanya kwenda kwenye mamlaka ya usafiri wa anga kuomba leseni, tunatoa kwa shilingi 1,400,000 kwa muda wa wiki 4.
Mm.
Wiki 2 ni theory, nadharia, na wiki 2 ni anafanya kwa vitendo, anarusha kabisa zile drone.
Okay.
Sasa tulikuwa tunaangalia kipindi cha hapo awali, tunaona kuna mashirika walikuwa wanakuja hapa, wanakuja wanaambia watu wetu tunatoa mafunzo, anatoa mafunzo kwa wiki moja, na alikuwa analipisha 6,500,000.
Yeah.
Unaweza kuona hiyo tofauti. Sisi lengo letu kama chuo kupitia mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga ni kuwasaidia Watanzania walio wengi. Tuchukulie kwa mfano mwongoza ndege, ukimfunza kwa Tanzania gharama zake zote ukimlipa na pesa ya kujikimu, na zile gharama tunazotumia kulipa walimu na nini, haizidi milioni 10, haifiki hata milioni 10.
Mm.
Lakini mtu huyu ukimpeleka nje ya nchi akisoma kwa muda wa wiki 16, ukamlipia ada, pesa ya kujikimu, nauli, sio chini ya milioni 132.
I see.
Hiyo ni daraja la kwanza. Daraja la pili, ukimlipisha akienda kusoma kwa muda wa wiki 7, ukimpeleka nje ya nchi sio chini ya milioni 60, lakini kweli tutaifikia hata milioni 10.
Mm.
Lakini kingine naweza kuzungumzia ni namna ambayo tunawapa Watanzania punguzo. Nichukulie kwa mfano kozi ya Flight Operation Officers, yule anayeratibu safari za anga.
Mm.
Na hizo fursa na hasa vijana wazitumie, kwa sababu huyu mtu akimaliza haya mafunzo ataajiriwa popote ndani na nje ya nchi. Kwa sisi tunaitoa kwa gharama ya shilingi 3,200,000 kwa muda wa miezi 4.
Mm.
Lakini akija tunapata washiriki wa ndani na nje ya nchi.
Mm.
Akija mtu wa nje analipa dola 3,200.
Na.
Dola 3,200 ukiangalia ni zaidi ya milioni 7.
Lakini kwetu tunamchaji 3,200,000.
Na swali langu nilikuwa nataka nikuulize kwamba kuna utofauti wowote wa mimi mzawa na mgeni katika kusomea hizi kozi?
Haswa. Akija kwa mfano kuna kozi nyingine tunawachaji kwa mfano mambo ya safety management system, mambo ya usalama. Kwa mtu wa ndani analipa 1,200,000, lakini mtu wa nje analipa dola 1,200.
I see.
Unaona kuna tofauti. Kwa hiyo sisi lengo ni kuhakikisha kwamba serikali sio kwa ajili ya tunataka tuhakikishe kwamba Watanzania tunawawezesha waingie kwenye sekta, tusije tukawa tunawaleta watu wa nje. Nitoa kwa mfano mwongoza ndege akija kusoma hapa, ada wa ndani analipa 4,500,000, lakini wa nje analipa dola 4,500, na bado sisi tunaonekana tuko chini zaidi.
Okay. Yeah.
Yes. Kuna sehemu zinatolewa mpaka dola 6,000 mpaka dola 6,500. Lakini sisi kwa sababu tunatoa huduma katika jamii, tunatoa katika, kwa sababu tunaona bado inalipa. Kwa hiyo naambia jamani, ni fursa. Na naona hata vyuo vingine ambavyo sio vya serikali, hiki ni chuo cha serikali, kinatoa huduma kwa wananchi. Tunaona hata ni wengi ambao wanasoma kwenye vyuo vingine, kwa mfano hata kozi ya flight operation, naona wengine wanachajiwa mpaka milioni 6 mpaka milioni 7, lakini sisi tunawachaji 3,200,000. Kwa hiyo ni swala la kupima, kupanga ni kuchagua.
Jinsi ya kuapply labda kwa mtu ambaye, kwa sababu sasa hivi ulimwengu uko kiganjani, mtu anaweza kuapply popote alipo, akiingia kwenye website ana apply vipi kwenye hizo kozi?
Ukiingia kwenye website yetu moja kwa moja, kama ulivyoisoma hapo, utakuta fomu kuna maeneo unaingia, unaichagua hiyo kozi na una download fomu, unajaza, unamaliza, unaona submit.
Okay.
Au unaweza ukafika pale uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere kwa walioko Dar es Salaam, Terminal 1, wanapata huduma. Na vile vile tumesema kwamba kwa sababu chuo cha Mamlaka ya Usafiri wa Anga kama nilivyosema kinaendeshwa na Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania. Na kwa hapa Arusha tuna kituo cha Mamlaka ya Usafiri wa Anga. Tuna manager. Tumesema kwa msaada watu wa eneo hili wanaweza kuwasiliana moja kwa moja na manager wa kituo ambaye ni Bwana Tegemeo Masomola, akawapa taarifa zote zaidi kwa pale wanapohitaji msaada, na labda kama taruhusu ningetoa hata namba yake ya simu kwamba anaitwa Bwana Tegemeo Masomola.
Yeah.
Atawasiliana naye kwa namba ya simu 0717 19 03 23, 0717 19 03 23. Lakini vile vile tuna kituo kingine chetu cha Mamlaka ya Usafiri wa Anga ambako Kilimanjaro, kwa wale walioko Kilimanjaro wanaweza kuwasiliana na meneja wa kituo cha TCAA Kilimanjaro anaitwa Bwana Limis Makolowela kwa ajili ya kupata taarifa za chuo zaidi. Bwana Limis Makolowela kwa namba ya simu 0767 76 18 18, 0767 76 18 18. Lakini tuna afisa habari wa chuo wa CATC, afisa habari ambaye tuko naye kule Dar es Salaam na ambaye nimekuja naye hapa siku ya leo, anaitwa Bwana Ali Changwila. Bwana Ali Changwila, namba ya simu ni 0713 44 31 30 30, 0713 44 31 30. Huyu kwa huyu wanapata msaada wote, hata namna ya kujiunga, kila kitu. Lakini tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook CATC Tanzania, kwenye Instagram tunapatikana.
Kanje, tuna wasikilizaji wengi sana Zanzibar. Vipi kwa watu ambao wako Zanzibar, wanaweza kuna sehemu yote wanaweza wakaenda kwa ajili ya kuweza kupata maelezo zaidi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Na wiki iliyopita tulikuwa na kongamano kule Zanzibar la AFCAC.
Okay.
Tulishiriki kwenye vyombo vingi vya habari kuendelea kuwataarifu, lakini vile vile tuna manager wa kituo pale Zanzibar, tutatoa namba yake ni kwa ambaye na vile vile wanaweza kawasiliana naye kwa ajili ya kupata taarifa zaidi za chuo.
Okay. Maana bana wale ndugu zetu wa Zanzibar ni walalamikaji sana.
Na
Wataanza kutulalamikia.
tuna namba ya Bwana Mohamed. Bwana Mohamed anapatikana kwa namba ya 0773 096
096
415, 0773 096 415.
415.
Huyu ni meneja wa kituo cha mamlaka ya usafiri wa anga kule Zanzibar, na hata katika shughuli tulikuwa nafanya majuzi wiki iliyopita kwa ajili kuwapa habari.
Mm. Mm.
Niseme tu, unajua kwa sisi kama nilivyosema kwenye kuwajengea uwezo wataalamu wetu, kuna wale ambao wako makazini.
Mm.
Sasa unakuta kampuni ina wafanyakazi ni wengi, kuwabeba wote uwapeleke Dar es Salaam inakuwa ni gharama kubwa.
Yeah, sure.
Ni kama anavyosema ya Uganda, kuwabeba wale wote 68 kuwaleta Dar es Salaam ni gharama kubwa. Kwa hiyo sisi tunapeleka walimu ambao tunapeleka walimu wawili, gharama yake ni ndogo.
Mm.
Kwa hiyo sisi wakati mwingine mafunzo yetu tunaendeshea Zanzibar, tunaendeshea hapa Kilimanjaro, wakati mwingine tunaendeshea hapa Arusha na tunaendeshea kule Mwanza, kwa pale tunapokuwa na idadi kubwa ya watu kutoka eneo ile, ili kupunguzia huyu gharama.
Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. Gharama nzuri sana.
Yes. Na ndio sababu wakati mwingine tuli organize mafunzo ya drone kwenye chuo cha mwaka juzi, chuo cha Nelson Mandela.
Mm.
Watu walitoka sehemu mbalimbali kanda ya kaskazini.
Mm.
Kwa hiyo sisi ndio tunafanya, na tunataka tuendelee kutumia huo mpango pale inapowezekana. Tuna organize mafunzo kwenye eneo hilo ili kuwapunguzia hata wazazi, walezi zile gharama za kuwaleta Dar es Salaam, wawe tu tunaweza kufanyia sehemu husika walipo.
Mm-hmm. Na msikilizaji, kwa sababu ya muda tukuombe radhi tu, hatutokupa nafasi ya kuuliza maswali kwa sababu najua kwa sababu Bwana Aristid ni wa kwetu. Kama kutakuwa na maswali mengine ambayo yatahitaji ufafanuzi, basi tutawatafuta wakati mwingine kwa ajili ya kuweza kuyajibu ya maswali ambayo mnakuwa mnauliza. Lakini bila shaka naamini kwamba kile ambacho amekizungumza, amezungumza kitu ambacho kimeeleweka, na kikubwa zaidi unaweza pia ukatembelea katika wavuti yao ambao ni www.catc.ac.tz. Pale utakutana na vitu vingi sana na utaweza kupata maelekezo mengine mengi zaidi.
Sasa
Labda kabla ya kumalizia kile ambacho amepanga kumalizia, Mheshimiwa Rais ametoa fungu kawakabidhi eneo. Una mwahidi nini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza ametupa eneo na ametupa fedha. Sasa tunajenga chuo. Sisi tumeangalia tukaona kwamba nataka tuhakikishe tukiangalia ile picha, mandhari ya kile chuo kinachoendelea kujengwa kimeleta mshtuko katika nchi nyingi walioona tufanya mawasilisho na hata ikao.
Mm.
Kwa maana tunahitaji kuhakikisha kwamba kile chuo tunakijaza.
Okay.
Kwa hiyo sasa sisi tunaendelea kuwa wabunifu kutengeneza mitaala mpya. Kwa mfano, kuna swala la amenunua ndege za mizigo.
Mm.
Sasa hivi kwa kushirikiana na NACTVET tunatengeneza mtaala ambao haupo mahali popote duniani, Air Cargo Operation. Mizigo kwenye ndege haibebwi kama vile tunabeba machungwa na nini tunapeleka kwenye gari tunasafirisha.
Mm.
Hizi kule tuna taratibu na kanuni. Na mzigo unaopeleka kwa wenzetu, kwa sababu tunapeleka nje ya nchi, unahitaji kufuata, tuna taratibu zake nyingi ambazo zimewekwa na ICAO.
Mm.
Watu wanaogopa tutawapelekea wadudu, chochote kile tunapeleka. Sasa tunatengeneza mtaala ambao utakuwa na ngazi tatu kulingana na NACTVET level 4, 5 na 6, ambao mtaala hauko mahali popote duniani na watu wengi hawana knowledge hiyo.
Mm.
Ukihesabu watu wanaofanya air cargo operation kwa Tanzania, wataalamu waliobobea ni wachache mno, hawazidi 6. Sasa sisi tunatengeneza mtaala ili kuhakikisha tunatengeneza ajira kubwa katika sekta ya usafiri wa anga, na watu hao tunajua tutawazalisha, watafanya kazi Tanzania na kwingineko kote.
Mm.
Kwa hiyo tunamwahidi Mheshimiwa Rais kwa kutupa eneo, kwa kutupa fedha, tutahakikisha kwamba hii kile alichokiwekeza matunda yake tutayaona.
Mm.
Lakini tunahakikisha kwamba wataalamu serikali hataendelea kutumia pesa kupeleka wataalamu kwenda kuwasomesha nje ya nchi. Sisi tunajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunawafunza kwa capacity tulionayo, lakini pale ambapo hatuna capacity, sisi tuna organize wataalamu kutoka nje kuja kuyatoa mafunzo haya ili kile serikali itakachokiokoa kiweze kutumika katika matumizi mengine ya jamii. Huo ndio wajibu wetu kuhakikisha katika sekta, na tukiwa kama ni chuo cha serikali ambayo tumepewa dhamana hiyo, ni wajibu wetu kwamba kuhakikisha kwamba sekta ilikuwa na wataalamu wenye ujuzi na weledi stahiki, kwa sababu kuna swala la qualified na competent.
Mm-hmm. Mm.
Huyu mtu anaweza kama amequalify lakini sio competent.
Yeah, sure.
Yeah. Kwa hiyo competence tunaizingatia. Kwa hiyo tunamwashua kwamba Wataalamu tutaendelea kuwazalisha na kuhakikisha kwamba hatutamwangusha katika zile ndoto zake, kuhakikisha kwamba sekta ya usafiri wa anga inaendelea kuwa juu katika nchi yetu.
Aristid Kanje, tukushukuru sana, mkuu wa chuo cha usafiri wa anga Tanzania. Kama kuna lolote ambalo umelisahau, una nafasi ya kumalizia.
Asante sana ndugu mtangazaji, mimi kwanza niwapongeze kwa kazi nzuri na nashukuru kwa kutukaribisha, lakini wito wangu naendelea tena kutoa kwa watumiaji wa sekta ya usafiri wa anga, mashirika ya ndege, mashirika yanayotoa huduma kwenye viwanja vya ndege, mamlaka za viwanja vya ndege, wazazi, walezi, wahakikishe tu kwamba mafunzo ya katika sekta ya usafiri wa anga wanaopeleka watu wao wahakikishe kwamba wanapata mafunzo kwenye vyuo stahiki vilivyosajiliwa, vinavyotambuliwa na Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania, ili kuepuka kuwekeza mahali ambapo kesho na kesho kutwa unakuja kujutia kwamba hukwenda kwenye sehemu stahiki. Anayeweza kupa taarifa sahihi ni Mamlaka ya Usafiri wa Anga kwamba hiki chuo mpeleke ni sawasawa, hatuna mashaka nacho. Na hiyo itakusaidia kwa sababu mtu wako atapokuwa na fursa ya kupata ajira ndani na nje ya nchi. Mimi niwakaribisha sana CATC, tuko kwa niaba yenu, tunafanya kazi kuhakikisha kwamba tunawasaidia Watanzania.
Shukran sana, karibu sana wakati mwingine Radio 5.
Asante sana.
Na msikilizaji, huyo